Ya hovyo kwenye emails zao kwa sababu ya ile automation aliyoweka, yauma tubla sarair. Lakini pia tujue Mwenyezi Mungu ametoa mtihani kwa masahaba wakavuka, na sisi tunao. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bilghaib, Mwenyezi Mungu anataka kujua nani anamuogopa yeye kwa siri. Tutumie vizuri simu zetu ili na sisi tuvuke katika utaratibu huo. Tujiandae na mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Nilisema kule Shinyanga, narudia na hapa. Wapo baadhi yetu tunajijua ni wazito wa swala ya alfajiri. Njia nzuri ya kuhakikisha hukosi alfajiri kwenye Ramadhani ni kutengeneza grupu sasa la swala ya alfajiri, kaliita labda timu ya alfajiri. Wapo baadhi yetu wakishafuturu wazito kwenda kuswali isha na tarawih. Tengeneza grupu la namna hiyo la WhatsApp badala ya yale ya mipira na mambo mengine ya hovyo, ikawa hilo ni grupu la kukumbushana mambo ya ibada na ya kheri. Kwa namna hii tutaweza kufanya Ramadhani yetu iwe very productive, inatupa faida na tija iliyokusudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuingie ndani ya Ramadhani, atuwezeshe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao watavuka kwenye mtihani tuliokuwa nao kwenye lile alilolikusudia la kujua nani anayemwogopa yeye kwa siri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, ama hakika leo tunaendelea kujifunza hotuba fupi lakini zenye kueleweka.
Njoo mchukue.
Ustadh Khalifa, tunaomba wale waandaaji tufanye haraka, lakini Ustadh Khalifa kutoka Kondoa, hebu tushushie haya maneno.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naomba maiki hizo.
Mpe hiyo mic kwanza.
La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.